Kwa hivi sasa naweza nikasema kwamba kuna namna ambavyo sasa Marekani wenyewe wamekubali moto wa Iran katika vita ambayo inaendelea mara baada ya Marekani kuweka wazi kwamba inajadili uwezekano wa kufanyika duru ya pili ya mazungumzo ya kutafuta amani na Irani. Gazeti la Wall Street Journal limeripoti kuwa pande hizo mbili zimefikia makubaliano ya awali ya kukutana tena, ingawa muda na mahali pa kukutana bado havijabainishwa. Hata hivyo, Tehran imesema kuwa msimamo wa Marekani unabadilika na kukinzana inafanya sasa swala lao la kutaka mazungumzo tena kuwa magumu kwa sababu ya kutokuaminiana. Msemaji wa ikulu ya White House amekanusha taarifa kwamba Marekani iliomba kurefushwa rasmi kwa usitishaji mapigano na Iran, ikisema madai hayo sio ya kweli. Karoline Leavitt amesema kwamba tunaendelea kushiriki kikamilifu katika mazungumzo haya na kuongeza kuwa mazungumzo hayo ni ya kujenga na yanaendelea. Akijibu taarifa kuhusu uwezekano wa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Irani na Marekani, Leavitt alisema majadiliano haya yanaendelea, lakini hakuna jambo lililo rasmi hadi itakapokuwa imetangazwa hapa ikulu ya White House. Nimenukuu kauli yake. Aliongeza kuwa iwapo mazungumzo yatafanyika, kuna uwezekano mkubwa yakafanyika katika eneo lile lile la duru ya kwanza, yani Islamabad, mji mkuu wa Pakistan. Leavitt pia alisema kuwa kutekeleza matakwa ya Rais Donald Trump ambayo hajataja kuwa wazi na yasiyokuwa na utata. Akasema kwamba kutakuwa na manufaa ya Iran. Ujumbe kutoka Pakistani ukiongozwa na mkuu wa majeshi Asim Munir huko Teherani kama sehemu ya juhudi za upatanishi. Kumbuka kwamba duru ya kwanza mazungumzo ambayo ilifanyika mwishoni mwa juma lililopita pale Islamabad nchini Pakistan ilifeli kufikia makubaliano yoyote ya kumaliza mzozo wa Mashariki ya Kati uliozuka tangu mwishoni mwa mwezi Februari.